Baba, shikamoo.
Hapo jambo.
Ah, sijambo baba. Sasa baba, mimi nimekuja hapa nataka tucheze mpango.
Ndio. Mpango gani tena?
Rafiki yangu yule Uchu yule nataka nimkomeshe tena.
Madili yanaendelea.
Madili yanaendelea.
Sawa.
Sasa sikia bwana baba. Nimesikia wanaongea na simu, sio anaenda kumpokea mgeni, sio nini na nini.
Sawa sawa.
Sasa sisi tutatengeneza ugomvi wa uongo. Tutajipanga na gombana. Najua yule kutoka kule na mgeni wake hawezi kutupita, lazima tuamulie. Kwa sababu mimi rafiki yake na baba mwenye nyumba wake.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo pale hapo tuamulia, wewe utaingia mfukoni utachukua chochote, kama kuna hela nini uchukua tumkomeshe.
Haina shida.
Sasa mzee wangu bwana, mimi nitakupoza tena kawa kama kipindi kile.
Haina shida bwana.
Yaani usinifelishe tu michongo baba.
Si unajua mimi na wewe tunaenda sawa.
Maana yule kijana nimemkaribisha hapa kwenye hii nyumba, lakini mimi simpendi kweli mambo anayofanya.
Sasa nyumba ni yako, usianze kuleta habari zingine tena. Wewe umenipa kazi, subiri nifanye.
Sawa mzee wangu, ni hicho tu.
Haya, haina shida.
Ah.
Kumbe brother hapa karibu tuna stand eh?
Ah, uhakika babu, tunajua tena kule vile nishahama mzee.
Da kweli.
Njoo mwanangu jiachie nini, tunajua ni hapa utawala. Da,
Baba, baba, baba. Wamefika sasa hivi, kitu katengeneza ugomvi sasa hivi wamefika.
Wamefika.
Wanashuka hapo sasa hivi.
Uniuzie simu mbovu mimi, una akili wewe?
Sasa si mbovu wapi mzee? Mzee simu umeitumia mzee, wewe sikuelewi wewe.
Wacha ufala wewe, punguani.
Kwa mzee mifala sasa hivi si ndio?
Hivyo nafikiri mimi ni na akili kama zako.
Wewe mzee unanijua mimi mzee? Unanijua mzee? Nitakupasua mimi.
Au atu.
Wewe simu ushatumia hapa unaletea mambo yako mzee.
Hivi acha ujinga.
Nitakupasua kichwa chako mzee wewe.
Acha ujinga.
Wewe mzee unaletea mambo yako mzee.
Hivi una akili wewe?
Wewe ndo hapa geti.
Ah.
Una akili wewe?
Wewe nitakupasua kichwa mzee wewe.
Acha ufala wewe.
Yaani simu ushatumia unaniambia bovu, simu umetumia na mwezi unaniambia bovu.
Watu tumekuja mjini kitambo.
Ah, oya, sikizeni basi jamani.
Huyu mzee mimi simuelewi hiyo chu.
Ah, nimekuja na mgeni wa mwanangu Cholo, vunga basi mwanangu.
Watu tumekuja mjini kitambo ujue.
Mzee nakuheshimu sana bana mzee, tulia basi.
Sawa.
Nimekuja leo na mgeni bana. Tulia.
Mwambie aache ujinga kijana.
Ni sawa ndio naelewa wewe Cholo basi kausha, kausha.
Ataondoka hapa.
Wasenge tu mtakuja mtupe kesi.
Kausha mwanangu, vunga vunga vunga
Ah.
Fala wewe.
nenda geto. Mtu unakuja na mgeni ndio umefika naye. Hapo mshikaji wangu sana.
Wewe.
Mwanangu sole sana mwanangu kwa kilichotokea.
Da usiwaze. Kuna nini huko nje?
Ah, mwanangu mwenye hata sielewi. Usiona kabisa hapo nimetoka nilikuwa nishaacha hata mazagazaga hapo mwanangu, nataka kidogo niandae msosi sasa nikaamua nikuwahi.
Da mwanangu sema ndo shida ya nyumba. Shida ya nyumba za kupanga mwanangu sema sio sawa.
Alafu sasa unajua sasa kibaya ni nini?
Eh.
Mwingine baba mwenye nyumba kabisa yani.
Ah ah. Yule mzee mzee.
Afu mwingine mwanangu yani kabisa yani, si unajua.
Sema ulichokifanya fresh umeamulia mwanangu da.
Da, sema nini?
Eh.
Simu yenyewe hapa hivi kwanza da sijajua hata ni nani ambaye ananipigia. Oya. Niambie nakupigia babu, tulia kidogo. Nakupigia. Oya, mchizi anazingua kinoma yani.
Sema mwanangu kachimbo kako kamekaa fresh nini?
Ah, uhakika babu. Ah, mwangu nje japokuwa boda boda nini sometime unakomaa. Sema nini wewe jiachie, maana mwenyewe hapo ndo nilikuwa nataka hapo hata nipike nini.
Uhakika mwanangu.
Ndio kwanza nikakuchekia hata maji maji nini soda kidogo upoze kwa mwanangu kabla sijapika.
Ah. Wewe usiwaze mwanangu fresh.
Pepsi, nipe Pepsi hapo moja ya baridi.
Nikupe Pepsi.
Yeah. Chupa nitaleta usiwaze, ni mwanangu tu kaja hapa.
Ah, ina noma. Nataka? Eh?
Oh, brother samahani, nakuja.
Nini?
Ah, hebu acha masiara. Brother nakuja kwanza maana da ila yenyewe sijioni hapa. Kati.
Mzee njoo mara moja mzee. Ah, afadhali nimekuona mzee wangu. Njoo mara moja nakuomba.
Na nini kijana?
Ah, njoo bwana. Wewe mzee si unakaa hapa? Ah, uje.
Umepumzika hapa kijana?
Shikamoo bwana.
Hapo jambo?
Ya. Mzee wangu hivi anakaa hapa nani?
Hapa bwana yupo fala mmoja anaitwa Uchu.
Eh.
Ananisumbua sana. Hata kodi halipi.
Ah, sasa mzee mbona tena sasa umeshafunga mlango mzee?
We.
Oya mwanangu nishafika. Nini
Tena
Mzee usiniambie ndo huyu.
sasa mzee unafungaje mlango sasa?
jiangalie kwa makini. Ni huyu.
Ndo huyu.
Wa brother vipi?
Ndo huyu.
Wewe nataka hela nataka. Ujue wewe nakudai wewe.
Tena we.
Tulia basi bro.
Wewe unasababisha mimi nashinda na
Ah,
We.
njaa.
tulia basi, tulia tu.
Wewe unasababisha mimi nashinda na njaa sili wewe.
Tulia basi, tulia.
Huyu ni wa kumkata za vichwa huyu.
Tulia ni basi, yani mambo ya kuyajenga bana.
Ngoja.
Mtoto wa kiume unakuwa muongo wewe.
Alafu mzee mimi isitoshe na mgeni bana mzee wangu.
Wewe unanijua mimi? Unanijua mimi?
Mgeni ana kamba mguuni.
Sasa ni unakunifanyia hivi lakini.
Ngoja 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 wewe. Ngoja. Wewe.
Wewe malizana naye huyu.
Sasa mzee hasira zako ndio unataka uniletee mimi, sio ndo kuzingua mzee wangu.
Hii sura unaijua?
Malizana
Wewe white.
Ah
naye huyo.
Hii sura unaijua hii?
brother.
Unanidojiki, kuna siku nimekuona kwenye kona pale unaishia. Sasa mimi nataka hela yangu.
Ah yani mwana.
Nataka hela ya taka. Mimi nimekonda hivi kwa sababu sili mjinga wewe ulipe hela ya taka mpumbavu. Angalia una deni la mwezi wa kwanza hujalipa.
Oh mwanangu sikia mwanangu, kazi zetu unazijua rafiki yangu.
Alafu kila wiki buku inakushinda.
Kazi zetu unazijua sisi vijana. Sasa mimi hela napatia wapi mwanangu? Wallet yangu yenyewe hapa hivi sioni.
Wewe naona
Yaani nimekuja nimekuta ule mzee hapa anamshiana na mshikaji wa chumba hichi hapa.
wewe naona hatuelewani. Mimi sikusikilizi, hatuelewani. Sasa
Bro kausha. Oya mzee njoo basi hata unifungulie.
wewe nakupeleka jiji kule utamalizana nao.
Babu nashindwa hata kumeza mate.
Ah, utameza.
Tulia basi, tulia tulia.
Twende kule.
Tulia.
Pumbavu.
Ah bro.
Hela za kununua viroba mna.
Hizi bana hii hapo da.
Sasa tumemaliza kazi.
Sawa sawa mzee.
Ngoja tuangalie kilichopo ili tugawane.
Sawa sawa mzee wangu.
Fala nini? Yaani niweke mimi muda wote huko uje ufungue wewe.
Ah, mzee ndo mimi nakuaminiaga mzee wangu. Yaani huja kunifilisha michongo kabisa.
Hapa tujawahi kufelishana.
Ukazima mate nini?
30 hizi. Unakamata 10 na baki na 20. Kazi nilofanya ni kubwa na ya moto sana.
Sawa tusigane nusu kwa nusu mzee wangu.
Mimi mzee mtu mzima kwenda kunifanyisha biashara haramu. Hizi ni biashara haramu hizi.
Mzee si tungeenda 15 15, mimi 15 tu.
Kamata hii. Kamata hii. Utaki nikaharibu mambo kule.
Basi basi basi.
Mimi ndo mzee mzuri. Cheza na akili zote. Sasa hii utajua mwenyewe utakapopeleka. Kidhibiti chako hicho.
Hii tunaitupa tu huko.
Ukikamatwa usinitaje.
Ila sasa sikia mzee wangu, mchongo mwingine kiuleta tunagawana nusu kwa nusu.
Haina shida. Haina shida. Haina shida kabisa. Wewe tulie. Vitu kama hivi ukifanya mzee kama mimi haijulikani.
Mimi ndio maana kuaminiaga mzee Msuli.
Sinajua na busara.
Yaani mzee Msuli bwana unajua sana. Sasa misha nyingine nikuletea mzee Msuli tunagawana nusu kwa nusu.
Haina shida bwana. Ananiambia nusu kwa nusu, kazi ninayofanya ni kubwa.
Haya bwana mzee wangu.
Stadi. Bado hajakaa.